Tanzania unadhani wanafeli kwenye promotion? Nazungumzia marapa. Marapa wa Tanzania wanafeli kwenye promotion au vipi hapo? Kwa sababu tunataka na sisi tuwaone wakifanya vitu vikubwa. Kwa mfano kama kina Country Boy ni marapa wazuri sana, wanafanya vizuri kwenye game. Wasanii wengine wanaochipukia sasa hivi tunazungumzia hawa kina Rapture, umeona, wanafanya vizuri sana kwenye game. Kitu gani wanachofanya? Wanakosa promotion ama nini?
Naweza nikaungana na wewe kwa sababu kama kila mtamu umenitajia mtu hapa Rapture, eh? Huyo ndo rapper tunamtegemea sasa hivi. Sasa support iko wapi? Wewe Top Level toka nikujua mshoe kumoja Rapture. Kwa nini? Ushoe kumoja kila Sodoki. Kwa nini? Achana kina Fidikiwa, achana kina Fandesele, achana kina Professor J, achana kina Sugu, achana yani achana hizi balaa hizi. Au tufanye muda wao imeshaisha. Sasa hivi ni malegend ambayo tunawategemea wawapushe madogo janja. Sasa yule kule wa Kenya kule ni damu changa ile. Ndio tunawafanisha na hawa watu hapa. Promo iko wapi? Jamaa yuko Kenya lakini tunamsikiza huko. Promotion yake ka?
Kitu gani sasa kinawafelisha wasanii wa Tanzania?
Si mipango hawana. Akishapata clown mfukoni kuna 500,000 kamaliza. Aenda kumchukua Aisha, aenda kwa Nebata kidimbwi. Utaimba nyimbo saa ngapi? Utapata muda kuandika madini wewe ya hip hop wewe, hip hop. Unajua yani neno hip hop. Achana neno hip hop wewe. Hip hop ameshaondoka nayo mablaza. Sasa hivi mbaki baki vijembe vijembe tu, matusi tu. Huyu mwingine huyu ndo anaimba vijembe tu. Vijembe mwanzo mwi? Sasa rapa iko hivyo, wewe umeshamwona Ngwea anaimba vijembe? Ngwea anatoa kazi tu. Tunamshiriki Ngwea akitoa ngoma yani hata wanaoshirikisha wanaonekana wana akili mzuri. Ngoma inaenda. Sasa Ngwea ndo rapa ambaye tunamtegemea. Godzilla naye hayupo. Mnasoma? Lakini kibongo bongo sasa hivi wapo, lakini ni hapa hapa Tanzania. Wasidanganye kushindanisha na wale watu wa Afrika Mashariki bado. Wapo wanaimba vizuri safi.
Kwenye upande wa rap bado sana.
Kibongo bongo wanaimba lakini bado. Kwa sababu gani? Hebu angalia lifestyle yao. Sawa. Nimetoka kuzungumza hapa. Unajiita msanii. Umepanga chumba kimoja. Mimi msanii, tuache kidogo bana. Kuna wasanii watu ambao si msanii tukamsupport. Ndio maana hata nyinyi sometimes mnasupport watu wenye idea zao, wenye akili zao. Utamsupport vipi mtu hata dingano hamna? Umeelewa? Sababu mimi nadhani kabisa wewe ukisupport watu ambao wanaeleweka na unapata hela. So una support, okay. Ndio maana nimekuuliza hapa, toka wewe uanze kazi umeshawahi kumhoji kila? Kwa nini?
Unakuta ile promotion ya media hamna.
Mnaenda kwa Harmonize, kwa Diamond, kwa Alikiba, kwa Marioo, mnapiga mnaishi vipi? Kwa hiyo mimi niko pamoja na Mwamba, Mwamba yuko sahihi na kwangu mimi shout out, amefanya kitu muhimu.
Manager Dingano ni mmoja kati ambayo unajua sana game la mziki. Kwa hiyo sasa neno la kuwashauri marapa wetu wa Tanzania na hivi vitu ambavyo vinaendelea kwa Khaligraph Jones, unawashauri nini wewe kama manager ambaye unajua vizuri industry ya mziki wa Tanzania?
Cha kwanza, unajua kujifundisha ni kitu kizuri sana. Tunamzungumzia Msadoki hapa. Msadoki unajua kaenda shule kwa sababu ya Fid Q huyo. Kajiongeza. Unasoma? Promo inakuwa ndogo cha kwanza. Sawa. Pili, wanaipapo wetu wanashindwa kwenda na media. Kila siku wanalalamika tu, media mimi haini interview, media mimi. Fanya kitu kizuri, media itakuhitaji. Kwa hiyo watakiwa waongeze haya maarifa, sawa bana, waongeze madini, sawa bana, watanue wigo. Unajua sometimes hata Bongo Flava inao wakiwafuatafuata wao nao kidogo wanakuwa. Unasoma? Fid Q legend. Lakini Fid Q kwanza anapiga na kina Chino, mara anapiga na huyu, anapiga na huyu.
Ameshajua kabisa huu upepo wa vijana huu. Sasa tukisema tuendelee kukomaa komaa tu mwanzo mwisho, tutafeli hapa. Wanajichanganya, wanachukua maokoto wanapita hivi. Professor J enda na wakati. Kapiga ngoma na Harmonize. Kapiga ngoma na yule Singeli yule. Au sio bana? Anachanganya changanya yani. Unaelewa sijui? Mpaka sasa hivi bado ipo kwenye game. Ameumwa hapo Mungu na maskini sasa hivi iko sawa. Nasikia ipo studio atoa ngoma moja hivi. Ana collab na Harmonize nyingine. Alitweet mara mwisho hapo. Kama mmeona ile. Amba blow toa tu ngoma tayari mambo yashai. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaendelea bado kuwepo kwenye cha, lazima uendane na upepo. Sasa unakuta akina Kila walipata upepo, akina Harmonize kipindi kile kwa Wasafi wapi nini nini, ule upepo kama angeutumia vizuri iko mbali. Lakini sasa watoto sometimes jeuri.
Na unakuta chingine hatuoni collaboration za nje. Kwa mfano kama Khaligraph Jones anaweza kweli yani ana uwezo ule kujitapa kwa sababu ya tunaona hata collaboration zake za nje tunaziona, anapiga collab nyingi Nigeria, Tanzania hapo ndo usiseme, na wasanii wengi wengi tu. Unadhani kwa marapa wa Tanzania wanashindwa ku penetrate nchi za nje?
Sasa umeshaongea hapa. Chukua marapa watano kizazi kipya sasa hivi. Nani ana collab hata Nigeria hapo au South Africa? Nani? Eh? Wanaimba imba tu kama hivi katikati hapa nimeona huyu mwingine huyu na Sodoki na Lunya. Oh, wamtukanana hapa lifestyle sijui nini anasema sijui vijembe tu. Rapa zungumzia, yani kama wewe kweli mwana hip hop zungumzia kweli ugumu wa kitu. Umeelewa? Nenda kweli katika njia, yani nenda kwenye key, yani nenda kwenye ala, tupe madini yani. Tuta download chapo tu. Najua yes kwa hii ngoma hii hapana. Mimi bana Rapcha ngoma zake zote ni download. Yule mtoto anajua. Sasa mtoto mwenyewe yuko Majani peke yake. Majani hawezi kumfikisha mbali. Majani sasa hivi net hadi kashamezwa na maproducer kibao sasa hivi. Unajua sasa hivi mitandao ishakuwa. Mtu sasa hivi hana studio lakini sasa hivi akichukua simu tu, yani simu peke yake tu inamproduce mtu akaenda mbele. Sasa Majani atakuwa apewe support na yule mtoto apewe support ili aende mbele. Kama support mnazowapa kina Harmonize, kina Marioo, kina nani, wafike level zingine. Lakini watoto nao watakiwa support ili tuweze kuwafananisha na yule mwamba. Ila wabongo hawa watu hatuwa support. Ila akitokea mtu akasema bana bongo hamna hip hop hamna nini, tunaanza kulalamika, huyu mjinga nini huyu? Huyu ana akili nini? Professor J, Sugu, hao muda wao umeshaisha. Hao sasa hivi wanafanya mambo mengine. Kama wapo kwenye muziki wana support tu. Unasoma sijui. Lakini nyinyi ambao mmeachiwa kijiti na kina Professor, kina Sugu, kina Fandesele, mnafanya nini? Ndio mnatukanana vijembe. Hebu chukua albamu za Professor zote zisikilize. Professor ngoma zake zote hamna vijembe. Mambo ya siasa ipo. Yaani ukisikiza unajua kabisa hebu chukua kikao. Au sio bana? Yaani ngoma ambazo unajua kabisa, unajua zile ngoma kali. Au sio? Lakini sikiza ngoma za Fande. Bado zinaiti. Chukua ngoma za Sugu, bado ziko kwenye ubora. Umeelewa? Ngoma za Inspector Haruni bado zipo kwenye ubora. Mwisho wa siku wale wachua vijiti wanafanya nini? Wanatukanana tu vijembe mtandaoni. Baada ya kufanya kazi, ndio maana Kali kasema hamna kitu. Kuna mwana hip hop gani anamiliki ndinga kali hapa?
Hamna.
Kwa vijana wa sasa hivi hapa. Achana kina professor kina.
Kwa nataka kusema hata marapa zetu hata nje hawajulikani, Nigeria, Kenya, wapi.
Nani bana? Sasa kila anamjua nani? Ndio hapa wewe. Lunya anamjua nani nje? Tunawajua hapa hapa. Tena hapa hapa wenyewe ngoma zao zitoboi hivyo. Lakini Marioo akitoa ngoma imepita. Darasa akitoa ngoma imepita. Nandy akitoa ngoma imepita. Zuchu ndio usiongee. Bana soma sijui.
Na kuna chingine wasanii wetu wamekuwa wakilalamika sana kwamba yani mashabiki wenyewe sometimes hivi vitu wanavikuza sana, kwa sababu tuliona kama Country Boy anasema anatoa nyimbo za kinyamwezi sana, lakini unakuta mashabiki yani hawamzingatii. Alishai ku tweet moja kwenye mitandao ya kijamii akasema kwamba yani mimi sielewi kwa nini, kwa sababu anatoa nyimbo za mambele za wapi, lakini unakuta watu hawamzingatii.
Si ndio hizo promo? Kwa nini kila siku kila sana anawachana waandishi wa habari? Au sio bana? Kwamba mimi natoa ngoma kali lakini mwisho wa siku wapige. Yaani yeye anaamini kwamba yupo yeye kama yeye, nyuma yake hana support. Nisoma sijui. Lunya hivyo hivyo anafanya vizuri kama hivi lakini mwisho wa siku nyuma yake hana support. Unasoma? Sasa anatokea Mnyamwezi mmoja kutoka mbele huko anasema mimi hawaniwezi.
Kwenye marapa sisi ambao hatuwasapoti hawa watu ili mziki wao ufike mbali, ili wapige na makolabo na watu wengine mbele, sio bana, hatuwasapoti. Ila akitokea mtu akijishindanisha na hawa watu, sisi tuko nyuma yao. Hamna, hamna, hamna. Lakini kwenye support za wana hip hop wetu iko ndogo. Kusapoti wasanii wetu shida, si ndio bana? Lakini mwisho wa siku mimi naweza nikasema wana hip hop wetu hawa kizazi kipya cha sasa hivi siwezi kuwalinganisha na yule mnyama. Yule jamaa anajua, yule jamaa anajitambua, yule jamaa promo yake ya mziki ni kubwa, sio Kenya peke yake, hadi Nigeria, Tanzania ndo kama hivi, akiongea kitu kidogo tunamtukana, Marekani huko, au sio bana? Kwa hiyo jamaa amejitafuta, amejitengeneza. Kwa hiyo anachokiongea anamaanisha, wala kurupuki. Kwangu mimi iko sahihi. Ili hawa waamke. Kwa nini Bongo Flava kila siku? Bongo Flava nimekuambia miwaji taarabu. Au unaogopa hapa? Naogopa babu. Taarabu imekufa. Akina Mondi, akina Harmonize, akina Alikiba wameua taarabu. Wameua hip hop.